Mambo vipi? Naitwa Jonai, hii ni Arbaab TV. Leo niko na Meja Kunta. Mambo vipi?
Safi mambo.
Mzima.
Yeah, niko poa.
Nimependa cheni yako.
Asante. Mimi pia nimependa cheni yako nzuri.
Hii hapa.
Yeah.
Hii yako nzuri zaidi naona.
Asante, asante sana.
Jana umeachia ngoma mpya na umemshirikisha Dvoice. What is the relationship between you and Dvoice?
Dvoice ni mdogo wangu sana.
Okay.
Yaani Dvoice ni mdogo wangu sana, yaani mdogo wangu, nikisema mdogo wangu, yaani inamaanisha mdogo wangu. Pia ni mtu ambaye tuna ukaribu sana, tunawasiliana, pia tunasapotiana kwa baadhi ya vitu.
Okay. Kwa hiyo mnafanya mziki like mnafanya pamoja au yeye yuko kwenye management nyingine na wewe uko kwenye management nyingine?
No, mimi niko kama bro.
Okay.
D bado ana management. Pia namuombea kama kuna mtu yuko sahihi, anaamini anaweza kumsogeza zaidi D. Sio wajanja wajanja. Ambaye anaamini anaweza kumsogeza D zaidi, mi bro wake na brace. Of course nimemleta kwenu ndugu zangu mumsupport. Hata jana nilikuwa live Instagram nikaomba sana watu wamsupport. Kwa msupport sana dogo, anajua anaimba mziki sana, ana sauti nzuri na anajua kitu gani kinahitajika kwa sababu si kaka zake tupo ambao tunamshauri zaidi.
Okay. Na idea ya mziki ni yako au ni ya kwake?
Idea ni ya D.
Okay.
Idea ni ya D na yeye aliifanya then akanitumia akaniambia bro naomba hiyo tufanye hivi na hivi, nikamuita home tukakaa tukapanga na nikaja nikatia sauti hapa hapa home sauti. Tukatia sauti home then baadaye ndo nikaja nikaiposti ile, nikaposti nikaandika pale new song nini nini hivyo.
Okay. Na sasa hivi una mpango gani? Like unataka kutoa nyimbo like this year una mpango gani? Unataka kutoa nyimbo labda kila baada ya muda gani?
Mimi plan yangu kwa mwaka huu natamani nitoe kila mwezi na mipango yangu iko hivyo kwa sababu nimeshaandaa project zangu mwenyewe za mwaka mzima ambazo nasema nikitoa hii nitatia hii, nikitoa hii nitatia hii, nikitoa hii nitatia hii. Natamani mwaka huu uwe mwaka tofauti sana kwangu kwa sababu kuna wasanii wengi hapa wametoa, wengine wametoa EP, wengine wametoa hivi, wengine wametoa hivi. So mimi nataka nijaribu kufanya tofauti, ikiwezekana Mungu akipenda, nijaribu kutia kila mwezi nyimbo, kila mwezi nitie wimbo, then mpaka mwezi wa 12 tujue tuna inakaje, kwa sababu pia mimi nimekuwa ni mtu wa kudelay sana kwenye utoaji wa wimbo. Huwa natoa wimbo na kaa hata miezi mitatu minne sijatoa wimbo, afu natoa.
Na wewe na management yako mko fresh tayari, mmeshaongea haya mambo, mmemaliza kwamba kila baada ya mwezi mtakuwa mnatoa nyimbo?
Yeah, hiyo ni niko confirmed na mimi nishakabidhi nyimbo kwa uongozi. Kwa hiyo na uongozi nao umeridhia hilo. So tunaangalia tu mambo jinsi yatakavyoenda kwa sababu ndo tuna bargain. Kwa hiyo lazima tujue budget zitakaaje nini nini hivyo.
Na mbona kuna stories zinaendelea mtaani kwamba wewe na management yako mmezinguana, yani hampo vizuri sasa hivi?
Hamna, kwani tuko vizuri lakini tupo kwenye maongezi tu. Kwa tutakapofikia maongezi yakikaa sawa tutaendelea. Tutasign na maanisha kwa sababu mkataba ambao tulikuwa nao awali umeisha. Kwa tukifikia tamati tutasign.
Unaposema mko kwenye maongezi, unamaanisha kwamba sasa hivi bado hamjaongea, yani hampo vizuri au?
Yeah. Yani tumeshaongea lakini bado hatujafikia makubaliano kwamba mimi kuna vitu vyangu ambavyo nahitaji na wao tupo kwenye kuchonga mkataba. Unajua mkataba una vitu vingi. Sometimes kuna vitu vinakubana wewe. Sometimes kuna vitu vinabana management. Kuna muda kuna vitu ambavyo inabidi management ifanye, kuna vitu ambavyo msanii inabidi afanye. Kwa hiyo ndo tupo kwenye, unaweza kumwambia bwana inabidi ufanye hivi, inabidi kila baada ya muda fulani ufanye hivi. Kwa hiyo wewe kaa kwako ngumu, waambia hapana bwana jamani hivi mimi nataka iwe hivi. Hivyo ndo tuko kwenye.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna vitu kwenye mkataba uliopita vinakubana?
Yes, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanibana, lakini pia navyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawabana wao. Kwa hiyo ndo tupo kwenye mchanganuo. Then tutapata kitu ambacho kiko sahihi, tutaua.
Mtaua. Na kwenye nyimbo yako mpya sijaona ukitaja Jimeka na si kawaida. Hii imekuwaje?
Ni kawaida kwa sababu hata nilivyokuwa nawataja nilikuwa nawataja tu kawaida. Na kuna baadhi ya nyimbo huko sikuwahi kuwatajaga, lakini pia nimekuwa ni mtu wa kuwachanganua. Kuna muda kuna nyimbo naweza nikamtaja nikamweka Waso tu Jimeka nisimweke. Kuna muda namweka Jimeka Waso nisimweke. Lakini kuna sometimes kuna project nyingine pia huwa hata kwa kama ukisikiza hii project ambayo nimetoa mimi sijamtaja mtu mmoja.
Okay.
Mimi sijataja kabisa, nimemwacha ndiye ndo nimemwacha kataja.
Hujamtaja and why this time wakati kuna hizi tetesi kwamba umeachana na management ndio usiwataje?
No, kwa sababu yani hata ukisikiliza ule wimbo, mimi nimeimba tu, nimeimba verse moja, naimba na chorus, lakini sijafanya chochote kwenye ule wimbo zaidi ya hapo. Sijui intro, sijui nini nini, mpaka kutaja watu wale kataja D. Kwa hiyo mimi sijaongea chochote, sijataja chochote kule mwisho.
Okay. Kama wewe kama msanii ulishawahi kutamani labda kuwa kwenye management au kwenye lebo nyingine kubwa zaidi labda?
Yeah. Tunatamani sana. Tunatamani kuwa kwenye lebo zaidi zaidi na zaidi na zaidi ambazo zitaweza kufanya kazi zetu ziende. Of course tuna ndoto na tunajua tunatamani kesho yetu iwe hivi hivi, unajua tunapanga kabisa kwamba natamani kesho yangu iwe hii. So tunapoona sehemu ambao kuna ile plan ya mimi kufikisha ile ndoto yangu, natamani.
Okay. Na ni lebo gani ambayo kwa Tanzania, ni lebo gani ambayo umeshaitamani kufanya nayo kazi au uwe wa kusign?
Ni lebo zipo nyingi.
Ya, zipo nyingi, lakini wewe kama msanii kuna ile lebo ambayo unajua like na jamani mimi natamani labda niende labda kama WCB au labda.
Yeah, kuna WCB, kuna King Music, kuna Konde Gang, zote ni lebo nzuri ambazo zinafanya vizuri. Kuna hizi, kuna Fination sijui. Kwani kuna lebo nyingi Tanzania ambazo zote hizo ni lebo ambazo zimebeba wasanii wakubwa na zina wasanii ambao wanaitangaza nchi kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo mimi pia plani yangu na pia nitangaze mziki wangu sehemu nyingine. Kwa unapoona lebo ambayo inatangaza mziki wake vizuri sehemu nyingine, mimi pia natamani nifanye hivyo.
Okay. And una plan ya kuoa au?
Yes, nikiwa kama boy lazima niwe na plani hizo. Alafu pia mimi Muislamu, sisi Waislamu kuoa kwetu ni wajibu. Kwa na plani ya kuoa, sema nishapata mwezi wa kuoa lakini bado mwaka sijaujua.
Mwaka hujajua, kwa hiyo tayari una girlfriend au una mchumba?
Tia, wachumba tunao.
Wachumba, mchumba nataka.
Wachumba tunao. Sasa sisi Waislamu ni wanne, sisi tunaweza kuoa na wanawake wanne tukaoa wote.
Kwa hiyo that means kwamba ni moja zaidi, ni zaidi ya moja. Kwa hiyo wanawake wanne wote ruksa.
Yes, sisi Waislamu tumeruhusiwa wanawake wanne tunaoa.
Yeah, okay. Na unaamini kwamba wewe ni msanii wa Singeli ambao unafanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote wa Singeli Tanzania?
Yaani ingekuwa mimi peke yangu basi. Kama ingekuwa hivyo ningekuwa mimi peke yangu msanii wa Singeli. Lakini kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na tunawaona. Of course ukiangalia hata kwenye baadhi za show unaweza kukuta mimi sipo, lakini kuna wasanii wengine. Kwa kama ingekuwa hivyo ningekuwa niko mimi tu muda wote, lakini kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, wana perform vizuri, wana nyimbo nzuri, wanapangilia mipango yao vizuri. Mziki sasa hivi kidogo, mziki wa Singeli umekuwa na changamoto. Hata mimi mwenyewe kuna muda jasho linanitoka nasema tatia nini hapa mimi?
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna wengine wakali zaidi yako?
Sana. Yeah, ni wengi. Tena sio mmoja, sio wawili, kuna wengine hata hawajatoka. Sio umeona kama D. Mtu kama D ni msanii mkali lakini alikuwa hajapata tu nafasi. Kwa hiyo kuna watu wana vipaji, kuna watu wanatamani kuonyesha kile ambacho wanacho. Sometimes tu Mwenyezi Mungu anapangaga tu nafasi. Kwa hiyo unapanga huko chumbani, unapanga lako na Mungu naye anapanga lake. Kwa hiyo kuna wasanii wengi wazuri na wanaimba vizuri sana kuliko hata sisi ambao tunajulikana. Yeah.
Na unaweza kutuimbia kidogo wimbo wako mpya?
Sawa. Siku hizi msingi wa vingasti ndo umepea mjini, kila demu anapenda hera, alafu si dange dange na maboya, kesho sije kurudi bila hela. Sa baby, ngoja nkwambie, nenda kadange upate kigali twavimbie, alafu musirudi mapema, usicheze na kazima mtu tachina, kwani madanga jobu hayajatema, mimi nimemisi kula chipsi na nyama. Kama ukipata bwana kizungu nenda naye kwa mparange, mi mumeo nimekuruhusu kadange, naheshimu madanga ya mke wangu, maana ndo yanonipa faida. Nayaheshimu sana.
Nasikia humo ndani unasema kwamba kuna kila demu anapenda hela. Ina maana unakutana na mademu wanapenda hela sana.
Yeah, mjini sasa hivi kila mwanamke ana future yake.
Kwa hiyo unaamini kwamba kila mwanamke anapenda hela?
Yeah, of course, hakuna mwanamke asiyopenda hela duniani. Yaani hiyo tu wote, wanawake wote wanapenda pesa.
Wanapenda.
Hakuna mwanamke, ila tofauti ni viwango tu. Kuna mwingine anapenda buku, kuna mwingine anapenda 40,000, mwingine milioni. Kwa tofauti ni viwango. Kuna ule unamsikia mpenzi wangu mimi hapendi pesa lakini anampa.
Anampa.
Mpenzi wangu sio akina na mahitaji yake binafsi ambayo inabidi afanye. Mpenzi wangu mimi hapendi pesa, lakini pesa ya kusuka muhimu. Pesa sio ya nini muhimu. Na utofauti na zinazo hata nywele pia zina utofauti. Kuna mwingine nywele tatu anapenda, baby naomba nini, unampa 3,000 ya kusuka kwa jirani, lakini kuna mwingine baby naomba anataka milioni ya nywele. Sio mwingine anataka milioni 3. Hivyo tofauti ziko, lakini kila mwanamke lazima atumie pesa.
Haya bwana, mimi nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Okay, mimi naitwa Jonice na hii ni Arbaab TV. Usiache kusubscribe na kucomment kama una ushauri, maoni, unaweza kaandika hapo chini.
Arbaab TV, the heart of entertainment.